Leo tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2016. Leo sikukuu kama zimekuwa mbili hivi kwa mpigo, kwa hiyo imekuwa nzuri sana sikukuu ya Sabasaba, lakini pia vile kumekuwa kuna Idi Pili, kwa maana ukizichanganya hizo unasikia vizuri. Sasa mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Wakazi wa mtaa wa Madale Wazo jijini Dar es Salaam wamechanga shilingi milioni 250 kupitia mtandao wa WhatsApp na kujenga kituo cha polisi katika eneo hilo. Dr. Bahem ameshuhudia kituo hicho na kuja na taarifa zaidi.
Wengi miongoni mwetu mnaitumia mitandao ya kijamii kama vijio vya kupiga soga, kukashifiana na hata kutukanana badala ya kuitumia kujiletea maendeleo. Kabla hujatuma kitu kwenye mitandao ya kijamii ni vema ukajiuliza, chapisho lako halina madhara kwa wengine na je, lina tija gani kwa jamii? Na ndiyo maana wakazi wa mtaa wa Madale Wazo jijini Dar es Salaam wameamua kutumia mtandao wa WhatsApp kuhamasishana kuchanga shilingi milioni 250 ambazo zimetumika kujenga kituo cha polisi katika eneo lao.
Masike mwenyewe aone umuhimu, na tukaja na kauli mbiu moja ambayo inasema tofali moja linajenga. Lengo la kauli mbiu hii lilikuwa ni kutaka kumjumuisha kila mwananchi aweze kuchangia chochote alichonacho katika ujenzi wa kituo. Kwa hiyo imeweza kutusaidia sana na wananchi wengi wameweza kuchangia.
Je, nini kilichopelekea wakazi wa mtaa wa Madale watumie mtandao wa kijamii kukusanya fedha hizo?
Kwa hiyo naamini kabisa kwa ujenzi wa kituo hiki tayari tutakuwa tumepata ufumbuzi. Kituo mpaka sasa hivi hakijafunguliwa, lakini tayari unaweza ukashuhudia kwamba wahalifu wanaanza kupungua, kwa maana kwamba wale wahalifu sugu walikuwa wameweka kambi wameanza kuhama, wanaona kwamba hapa sio sehemu salama kwao.
Kilichonisukuma kuchangia kituo hichi ni kwa ajili ya kutaka usalama wa maeneo tunayokaa. Kumekuwa na wingu la wezi wengi ambao wanatusumbua katika eneo hili, hivyo kwa kushirikiana watu ambao tunaokaa maeneo haya na majirani, tukaamua kuwa pamoja tuweze kushikamana.
Ya, kwa kweli watu wajikite kwenye kuitumia mitandao hii kwenye mambo ya maendeleo, na kweli ni msaada mkubwa na inaweza kufanikisha mazumuni hasa ya maendeleo.
Wakazi wa Madale wameanza. Wengine msiulize serikali imewafanyia nini, jiulizeni nyie mmeifanyia nini?
Ni swali la msingi sana, wewe umeifanyia nini serikali? Tukiachana na habari hiyo, wakati serikali ikiwa katika mkakati wa kuhakikisha Tanzania inaelekea kwenye uchumi wa viwanda, chuo cha mafunzo ya ufundi wa stadi VETA kimekuja na teknolojia inayotumika kumwandaa mwanafunzi kutumia mitambo ya kisasa hapa hapa nchini. Ntibashima Edward ameshuhudia mitambo hiyo na kuandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Wanashuhudiwa watu wa kila rika wakiwa na shauku kubwa ya kuingia katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Ni wakati wa kilele cha maonyesho ya 40 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba. Shauku yao kubwa ni kushuhudia yale yanayoendelea ndani ya viwanja hivyo. Moja ya jambo linalowalazimu kuingia katika viwanja vya Sabasaba ni uwepo wa mfano wa mtambo unaotumika katika uzalishaji kwenye viwanda vya kisasa. Tayari kuna wanafunzi waliokuwa wanatakiwa kwenda nje ya nchi wamehitimu mafunzo hayo.
Mwaka jana tulipata mainjinia 30 kutoka TANESCO ambao traditionally walikuwa wanapata hii training nje ya nchi kwa gharama kubwa kulingana na maelezo yao, lakini walipokuja VETA Kipawa wakakuta gharama ni ndogo sana, ndogo sana, na wakaweza kuleta mainjinia 30 na wanategemea kuleta wa mainjinia wengine.
Na hii ndiyo nafasi ya mtambo huo kuelekea kwenye uchumi wa viwanda.
Kwa jinsi tunavyoelekea katika uchumi wa viwanda vya kati, sisi VETA tumejipanga. Tumejipanga kama hivi unavyoona, tunatoa teknolojia ambazo zitarahisisha kutengeneza vijana watakaoajiriwa kwenye viwanda hivyo, kwa sababu hizi ni teknolojia za kisasa.
Saidi Nasib ni mmoja wa wanafunzi na hapa anaeleza namna mtambo huo unavyofanya kazi.
Lakini hichi kiwanda chetu kinatumia mifumo miwili. Tunatumia mfumo wa upepo unaitwa pneumatic system, lakini vile vile tuna mfumo wa PLC, Programmable Logic Control. Kinaonyesha ile full sequence ya kiwanda kinavyo operate, kuanzia unavyoweka material, Material yanakuja yanafanyiwa checking, akishafanyiwa checking ina sort kwamba ni what kind of material yanayohitajika.
Hadi sasa tayari kuna wahandisi 30 kutoka shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO wamehitimu mafunzo ya namna ya kutumia mitambo hiyo inayotumika kwenye viwanda vya kisasa.
Asante sana Ntibashima Edward pamoja na Jacqueline Kombe. Serikali imeombwa kumwezesha kijana Adam Kinyekile, mkazi wa Tunduma mkoani Songwe, kuendeleza kipaji chake cha kuunda ndege aina ya chopa kwa kutumia vyuma chakavu. Taarifa ya Ines Tobias inasomwa na Asia Matona.
Moja ya taarifa zilizotamba kwenye mitandao ya kijamii wiki hii, ukiachilia mbali teuzi mbalimbali ikiwemo zile za makatibu tawala na wakurugenzi wa halmashauri, kubwa lilikuwa ni uundaji wa helikopta. Kijana Adam Kinyekile, mkazi wa Tunduma mkoani Songwe, kupitia gereji yake ametumia vyuma chakavu kuunda ndege ndogo aina ya chopa. Ili usipitwe na taarifa hii, Clouds Habari inafika hadi eneo la tukio ambapo mbunifu huyo anabainisha kilichomsukuma kutengeneza helikopta hiyo.
Wazo la mradi wa kuunda helikopta hii lilikuja mwaka 2015 nilipopata maono ya kuunda chombo hiki kwa kubuni muundo wake kwa kutumia vifaa vya kutengenezea magari. Kazi hii nilianza tarehe 11 mwezi wa kwanza 2016. Hivyo hadi kufikia hatua ilipo imetumia muda wa miezi 6. Na gharama iliyotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 15. Itakuwa na uwezo wa kuruka itakapokamilika ikiwa na abiria 4.
Je, wakazi wa mji wa Tunduma wanazungumziaje ubunifu huo?
Yaani serikali ipite, mwenge ulivyopita usipite tu, na serikali ije muangalie, impeleke nchi za nje kwa ajili ya kuchukua ujuzi zaidi.
Naomba serikali impe support ya kumsupport time ndefu. Alipofikia hapa basi vitu ambavyo vimepungua wamuongezee vingine.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zimepita katika eneo hilo kujionea ubunifu huo, ambapo kiongozi wake George Mbijima ameiomba serikali kuwawezesha vijana wabunifu ili kuwatia moyo.
Asante sana Ines Tobias pamoja na Asia Matona. Kiukweli kabisa kwamba kama kuna bidii itafanyika katika maeneo kadha wa kadha, unaweza kukuta tunaendelea mbele zaidi. Kama miezi 6 jamaa ameweza kutengeneza chopa ambayo inaruka du, naweza kabeba watu 4. Hii ni hatari kweli kweli, na ambapo tukisonga zaidi kila kitu kinaweza kiko vizuri zaidi. Tukiachana na habari hiyo, Rais John Pombe Magufuli yeye ameendelea kuipanga safu yake ya uongozi wa hapa kazi tu kwa kuwateua wakurugenzi wapya 185 wa halmashauri ikiwemo 65 kutoka serikali ya awamu ya 4. Taarifa kutoka Ikulu inasomwa na Tamimu Adamu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amefanya uteuzi wa wakurugenzi wa halmashauri za majiji matano, manispaa 21, miji 22 na wilaya 137 za Tanzania bara. Uteuzi huo umetangazwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mhandisi Musa Iyombe, ambapo kati ya wakurugenzi wote 185 walioteuliwa, 65 wameteuliwa kutoka orodha ya wakurugenzi wa zamani na 120 ni wakurugenzi wapya. Wakati huo huo, Rais Magufuli amemteua Deogratias John Ndejembi kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amesema Deogratias John Ndejembi anachukua nafasi iliyoachwa na aliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa John Ernest Palingo ambaye amehamishiwa wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe.
Uhamisho wa Bwana John Ernest Palingo umekuja baada ya Bwana Ali Masud Maswanya aliyekuwa ameteuliwa awali kuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi kumwomba Mheshimiwa Rais atengue uteuzi wake kutokana na sababu zake binafsi, na Mheshimiwa Rais akaridhia ombi hilo.
Wakurugenzi wote walioteuliwa pamoja na mkuu mpya wa wilaya ya Kongwa wanatakiwa kufika Ikulu jijini Dar es Salaam siku ya Jumanne Julai 12 kwa ajili ya kula kiapo cha ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Asante sana Tamimu Adam. Kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake huwa linatembea hapa na pale kwa ajili ya kuangalia kama kuna kitu kizuri mwewe anakisema, kama kuna kitu kibaya pia anakisema ili kikae vizuri, halafu tutembee pamoja kwa umoja. Leo jicho la mwewe liko wapi? Karibu sana.
Jamani hiki anachoshuhudia mwewe kinamfanya abaki na maswali lukuki. Hivi huu ni utani, masihara au mnamtaka mwewe maneno? Hebu angalieni wenyewe. Hivi tabia hii ina lengo gani haswa? Hivi huku si kuhatarisha usalama barabarani? Kama nyinyi mmeamua kujitoa uhai, kwa nini muhatarishe maisha wengine kwa ajali? Kama bado unajiuliza mchezo huu wa hatari unafanyika wapi, usitie shaka. Hapa ni katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi, karibu kabisa na daraja la Salenda jijini Dar es Salaam. Kwenu wazee wa feva, hivi mmewaona watu hawa namna wanavyojivinjari kama wametunga wao sheria? Kama mlikuwa hamjui juu ya vitendo hivi, basi mwewe amewaonesha na kuwataka muwachukulie hatua ili kukomesha vitendo hivi. Mkiwaacha na hatimaye kurudia tena vitendo hivi, hiyo ni juu yenu, kwani hata jipu lilianza kama kipele. Zake mwewe ni kuonyesha tu, halafu huyo.
Jicho la mwewe linanipa nafasi ya kusonga mbele. Basi muda si mrefu sana tutakuwa pamoja katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.